Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina
Umewapungia wajapunga, usiongee. Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mbarikiwe. Kwa kweli nina furaha kuwa mahali hapa kwa sababu hata siku nimeingia kwenye ibada siku ya kwanza mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 9.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa napita tu. Nilikuwa nimeenda nyumbani kusafiri, sasa nimekaa kama mwezi mzima sijaenda kanisani.
Ndio.
Nilikuwa tuseme sijapata mahali pa kusali. Siku nimepita tu hapa, mguu ukawa nikawa mguu unalazimisha.
Aha.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa na maombi yalikuwa yanaendelea, mguu ukawa unalazimisha niingie humu ndani.
Ndio. Ndio.
Siku nimeingia nikatoka na uponyaji wa tatizo ambalo nilikuwa nalo siku hiyo.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Na wewe tatizo lako limekwisha kwa kuingia kwenye ibada leo.
Amina.
Ila nimekuja kushuhudia kwa habari ya mwanangu. Wengi mmeniona naye kuanzia nimekuja. Shetani alikuwa ameshikilia utosi wa mtoto wangu.
Ndio.
Alikuwa anataka kumfanya mtoto wangu ni kama awe ndondocha. Mtoto alikuwa na mwaka mmoja na nusu, lakini alikuwa na baada ya kuendelea mbele mtoto alikuwa ameanza kuongea, akaanza yani anarudi nyuma badala ya
Ya kukua anarudi chini.
kuwa stage, nione stage mpya. Mpaka kikawa kidonda kikashuka mwili mzima mapele. Lakini baada ya kuingia kwenye madhabahu hii, namshukuru Mungu wa Pastor Swide, namshukuru Yesu kwa kuwa amemponya mwanangu.
Piga makofi na vigelegele. Hayo anaweza usielewe. Huu utosi unauona sasa nywele zimeanza kuota.
Amen.
Huu utosi palikuwa ni kipara kabisa. Haleluya. Mtosi ulikuwa umeingia ndani, kidonda sio kidonda, nywele hakuna, lakini hata mnaoona sasa nywele zimeanza kuota.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alikuwa haeleweki ni mtoto wa kiume, ni wa kike, ni binadamu. Yani alikuja hapa staili ya ajabu ajabu sana.
Amen.
Lakini Yesu amemponya.
Amina.
Yesu amemuinua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utukufu kwa Yesu.
Amina.
Naambiwa hapa naposhika huyu mtoto alitaka kubadilishwa kuwa kama kitu cha ajabu. Kuna mtu aliwahi kuzaa mtoto haeleweki, jini ni mnyama ni nini. Kama uko hapa, naambiwa sogea hapa mbele, kuna kitu kinafunguliwa kwako.
Oh yes.
Naambiwa upo ndani ya ibada hii na ulizaa mtoto akawa kama mbudu, hakueleweka ni mtoto au ni kitu gani. Naambiwa uko hapa ndani ya ibada, hebu sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Wakati mtoto huyu anafunguliwa na uzao wako.